Kisha anasema wadalilu ala alhijra min as-sunna, na dalili ya kuhama katika sunna, katika hadithi, qauluhu sallallahu alayhi wasallama, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tanqati'u alhijratu hatta tanqati'a at-tauba, kwamba haikatiki hijra mpaka ikatike toba. La tanqati'u alhijratu hatta tanqati'a at-taubatu, hijra haitokatika mpaka ikatike toba. Wala tanqati'u tauba, na toba haitokatika hatta tatlua ash-shams min maghribiha, mpaka jua lichomoze kutoka magharibi. Hii ni dalili ya kuhama katika sunna, kwamba kuhama kupo. Ama kuna hadithi inasema la hijrata ba'da al-fath, hakuna kuhama baada ya fathu Makka. Hii inakusudiwa kwamba hakuna tena kutoka Makka kuhama kwenda Madina baada ya Makka kufunguliwa kuwa mji wa Kiislamu. Ule ulazima wa kuhama tena haupo. Kwa hiyo hadithi hazina taarud, hazipingani, kwamba makusudio ya la hijrata ba'da al-fath, kwamba hakuna kuhama kutoka Makka. Kwa nini? Kwa liannaha sarat bilfathi darul Islam, kwa sababu kwa kufunguliwa Makka imekuwa ni nchi ya mji wa Kiislamu, haina haja ya kuhama tena. Ama kuhama kutoka kwenye mji wa kufuru wa kikafiri, huku ndio kumebakia mpaka kiyama kisimame. Ndio kule ambako Mtume anasemaje? La tanqati'u alhijra, hakutokatika kuhama hata tanqati'a tauba, mpaka ikatike toba. Wala tanqati'u tauba, na toba haitokatika hata tatlua shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze kutoka magharibi. Hii hijra kama hii ya kuhama kutoka kwenye mji wa kikafiri kwenda mji wa Kiislamu, hii ni yenye kubakia.